Leo nataka nizungumze kuhusu pepo ya mama. Ujue mimi wanawaambia waandishi wa habari, huyu mama inaonekana anaitafuta, yani rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu amembariki, anatafuta pepo. Yani baadaye huko mbinguni mimi nafikiri ataenda kwenye kiti cha enzi. Naomba nizungumze mambo haya ambayo ninyi waandishi mtakuwa ni mashahidi. Leo tunamuona mama anahangaika na dira ya nishati safi ya kupikia. Leo tumesikiliza baadhi ya madaktari, tumesikiliza matabibu wamezungumza kuhusu hizi nishati ambazo tunatumia zinatoa vifo. Yani watu katika nchi yetu kwa mwaka tunapata vifo zaidi ya watu 33,000. Duniani huko ni watu zaidi ya milioni 2, mamilioni kwa mamilioni wanakufa kwa ajili ya mikaa. Watu wanatumia mikaa, watu wanatumia kuni. Lakini baadhi ya madaktari wamesema hata ule muda mama anaotumia kwenda kutwaa, wengine wanaumwa na nyoka. Lakini vile vile tunaharibu mazingira yetu, mazingira yanaharibika, huko ozone layer huko juu inatoboka. Kwa hiyo leo mama anaposema anaenda kutafuta pepo, leo anapoenda Paris, anapoenda kuwa kinara katika nchi za Afrika, kinara namba 1 kwa ajili ya kutetea nishati safi ya kupikia, tunaomba tumpe kongole lake sana. Kwa sababu leo mama amekuja na amesema baada ya miaka 10, yani 2024 mpaka 2034, walau 80% ya Watanzania waweze kutumia nishati safi ya kupikia, yani clean cooking. Ni kitu cha kujivunia sana mama huyu, kwa sababu leo Watanzania wengi wanatumia mikaa na mikaa inaumiza macho, lakini mikaa inasababisha magonjwa, lakini mikaa inasababisha kutoboka kwa ozone layer, lakini mikaa inasababisha carbon dioxide, gesi chafu. Watu wanavuta, wakina mama wanapata shida hata kwenye mifumo yao ya uzazi, ni kwa sababu ya hizi gesi chafu. Kwa hiyo leo mama anapoiangalia Tanzania yake, anajaribu kuleta nishati safi ya kupikia, ni lazima tumuunge mkono sana. Na naomba baadhi ya viongozi wa serikali wanapoenda kwenye mkakati huu wa mama, ambao ni mkakati muhimu sana kwa ajili ya Watanzania. Yaani mimi nasema ni mkakati muhimu sana kwa ajili ya Watanzania maskini. Mkakati ambao unaenda, mama amekuja na mfumo mmoja, waandishi wa habari, wa kumtua ndoo mama kichwani. Nyuma hapo kidogo. Ameanza kumtua mama ndoo kichwani, na Waziri Aweso tunamuona yuko mzigoni kila siku, mawaziri wako kwenye wanapambana kuhakikisha kwamba anamtua ndoo mama kichwani. Lakini hata mradi wa Kigamboni mnaona umefunguka, tunaona bado wanapambana kuhakikisha Watanzania. Leo amekuja na mfumo mwingine ambao ni kumtua gesi chafu mama katika upishi. Leo wanawake, mama anapambana kuhakikisha mwaka 2034 walau wanawake wengi wa Tanzania wahakikishe wanapikia nishati safi. Lazima tumuunge mkono sana. Kwa hiyo naomba mikakati kama hii serikali inapokuja wasilete kwa ule, mimi nasema wasilete kijanja janja. Yaani tuhakikishe tunaisimamia kuanzia sasa hivi, kila mtu ambapo amepewa mamlaka na mama Dr. Samia, rais wetu, ahakikishe anaisimamia huu mkakati wa mama wa kupata nishati safi, clean cooking, lazima ienee kwenye taifa letu. Na mimi nasema kama inawezekana, kwa sababu gesi ipo, lakini hizi LPG zipo, ni kuhakikisha kwamba tunaongea na wafanyabiashara wenye makampuni makubwa ambao tuna Taifa Gesi, kuna Leki, kuna makampuni kama Oilcom, kuna Oryx. Tuzungumze na wafanyabiashara ili waweze kuproduce, lakini vile vile wapunguze gharama. Kwa hiyo shida, ngoja niwaambie waandishi wa habari, shida sio hii nishati safi. Shida ni gharama. Na gharama yake mimi naomba nizungumze tofauti kidogo. Inawezekana ni bei rahisi, ila sisi hatujui. Kwa sababu mtungi mmoja, let's say ule wa kilo